Naam, kwingineko ni kwamba viongozi wa kidini kwenye kaunti ya Mombasa wamelaani vikali mauaji ya kikatili ya mwanablogu Albert Ojwang, wakitoa wito wa haki kutendeka haraka na kuwajibishwa kwa wote waliohusika katika mauaji hayo. Wahubiri hao wameitaka serikali kuharakisha uchunguzi wa mashtaka dhidi ya wote watakaopatikana na hatia, pamoja na kudai kujiuzulu kwa maafisa wa polisi waliotajwa kuhusika na kifo hicho, wakieleza wasiwasi wao juu ya kile walichokitaja kama kuongezeka kwa matukio ya ukiukaji wa haki za kibinadamu na polisi wakatili. Viongozi hao wa kidini pia wameitaka serikali kuheshimu na kutekeleza kikamilifu haki za kikatiba ikiwemo uhuru wa kujieleza na kukusanyika, wakionya kwamba ukandamizaji wa haki hizo unaweza kuhatarisha mshikamano wa kitaifa na demokrasia.
We condemn in the strongest terms the growing patterns of repression against young people who speak out against corruption, injustice, and poor leadership. These young men and women are not enemies of the state. They are its hope, because some of the things they are pointing out may help us and the executive to make changes. When those entrusted with protecting the life become instruments of fear and death, we must all rise and say no. We say no in the strongest terms. No. Bishops, we say no in the strongest terms. No. As religious leaders, we are compelled by our faith and conscience to speak out in defense of the oppressed. We are the gatekeepers, and we shall not remain silent to speak on behalf of those who cannot be heard. And to call the government to order when it strays from the path of justice and human dignity.
Linahuzunisha haswa sisi pia wamama, kwa sababu hawa ni watoto wetu, ni generation ambayo tunaiangalia, ambayo ni kizazi ambacho ni cha kesho. Na kama serikali itasimama ama itaachilia wale ambao ni walinzi kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanapotea ama wanauawa kiholela holela, jambo hili si nzuri. Na maombi yetu ni ya kwamba serikali ichukulie jambo hili katika uzito, kuhakikisha ya kwamba haki imetendeka kwa jamii hii.
Katika taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba watu